Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwamba Mungu anasimama na sisi kila wakati. Mungu anatulinda na kutukinga na mabaya ya shetani. Tunaendelea kupata nguvu na neema nyingi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Vile tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu aliyetuumba, Mungu ambaye tunamtumainia na kumtegemea, mwenyewe aendelee kuongoza maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka Danieli 6, tutasoma mstari wa 16 hadi 28. Ndipo mfalme Dario akatoa amri, naye Danieli akaletwa na kutupwa katika pango la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako ambaye unamtumikia daima na akuokoe. Jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango. Mfalme akalipiga muhuri wake binafsi na ule wa wakuu wake, ili uamuzi kuhusu Danieli usibatilishwe. Kisha mfalme akarudi ikuluni mwake ambamo alikesha akifunga. Hakufanya tafrija ya aina yoyote na usingizi ukampaa. Alfajiri na mapema mfalme Dario aliamka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Alipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akamjibu mfalme, uishi e mfalme, Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Mfalme akaamuru wale watu waliomchongea Danieli wakamatwe, nao wakatupwa ndani ya lile pango la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Nao hata kabla hawajagusa chini, simba waliwashambulia na kuivunjavunja mifupa yao. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote duniani, na watakieni amani kwa wingi. Nitatoa amri kwamba watu wote katika ufalme wangu ni lazima wamwogope na kumcha Mungu wa Danieli. Yeye ni Mungu aliye hai, aishiye milele. Ufalme wake kamwe hauwezi kuangamizwa. Utawala wake hauna mwisho. Yeye hukomboa na kuokoa, hufanya ishara na maajabu mbinguni na duniani. Maana amemwokoa Danieli makuchani mwa simba. Basi Danieli akapata fanaka wakati wa utawala wa mfalme Dario na wa mfalme Koreshi Mperesi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Danieli alikuwa kwenye hali tatanishi. Danieli alikuwa kwenye hali ambayo sio mzuri. Danieli alikuwa kwenye sehemu ya hatari ambayo ingedhuru na kuangamiza maisha yake. Lakini kuna vile Mungu aliingilia kati kumtetea, kwa sababu Danieli alimtegemea Mwenyezi Mungu. Danieli alimtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Alimtegemea Mwenyezi Mungu. Usicheze na mtu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu.
Usicheze na baba, mama, mtoto, kijana, padri, yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu. Hata mkimuingiza kwenye sehemu za hatari, Mungu mwenyewe huingilia kati na kukomboa maisha yake. Mungu mwenyewe huingilia kati na kuleta amani. Mungu mwenyewe huingilia kati na kubadilisha kila hali ya maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Walitarajia Danieli awe amekufa. Walitarajia Danieli awe ameisha. Lakini Danieli anamwambia Mungu ambaye namtegemea alituma malaika, malaika wakavifumba vinywa vya simba, nao hawakumdhuru, hawakumuuma, hawakumfanyia kitu chochote kibaya. Yaani inashangaza kwamba unakuwa katikati ya simba lakini unatoka hapo ukiwa mzima mzima, kwa sababu unamtegemea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, Danieli kwa sababu alimtegemea Mungu na alitaka maisha ya haki, maisha ya ukweli, maisha ya kutojichanganya, na alisema hata abudu kitu ingine ila Mungu aliye hai, na hata koma kusali. Wenzake walimchongea, wakatengeneza sheria ili imshike wampate akiabudu, na ni kweli walimpata. Na walikuwa wametengeneza sheria, ambayo mtu akipatikana anaabudu Mungu anafanya nini? Wanamrusha katika shimo la simba. Jamani, hawakuweki katika shimo la simba kwamba ufurahie maisha. Wanakuweka katika shimo la simba ili simba afanye nini? Akumalize. Ili simba afanye nini? Akuue. Ili simba akuue. Na wanamtupa hapo kwa sababu ya hila zao. Wanamtupa hapo kwa sababu amekataa kushirikiana nao katika maovu. Na kweli walimtupa. Mfalme akaweka muhuri. Mfalme akaweka muhuri, inamaanisha hata wanajua tu unauawa, hakuna mahali utashtaki, hakuna sheria utaenda. Hawajui kuna koti ya mbinguni, koti ya haki, koti ambayo inatetea watu ambao ni waadilifu. Koti ambayo inatetea watu ambao ni waadilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaposimama, unapojipata kwenye hali kama hii, wewe endelea kumtegemea Mungu na ujue kwamba unaposimama kwa mambo ya ukweli, unaposimama katika neno lake Mwenyezi Mungu, watu wengi wanainuka kukumaliza wewe. Unakuwa na maadui wengi kwa sababu wewe unamtegemea Mungu, umemchagua Mungu na ni Mungu wa kuongoza maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Na ni Mungu wa kuongoza maisha yako. Mungu wa kuongoza maisha yako. Kwa sababu ni Mungu wa kuongoza maisha yako, usihofu hata watu wakikusanyika kukupangia maovu, Mungu atakutetea. Nafurahia sana mfalme walipomtumbukiza katika shimo la simba, mfalme akamwambia, Mungu wako ambaye unamtumikia daima na akuokoe. Ujue kuna mara nyingi watu wanafikiria Mungu hawezi tuokoa. Wanafikiria hii hali, hii hata kama unamtegemea Mungu, Hata kama unamtegemea Mungu kwa hali hii, Mungu hawezi kukuokoa. Kuna watu wanafikiria hivyo, hii hali ni mbaya. Ndio maana anamwambia Mungu wako ambaye unamtumikia daima na kuokoe. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, usichoke kumtumainia na kumtumikia Mungu. Unapomtumainia na kumtumikia Mungu, mwenyewe atakuokoa kupitia kwa njia zake. Amina. Mwenyewe atakuokoa kupitia kwa njia zake. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, weka matumaini yako kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Na ukiweka matumaini na imani kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe atakuokoa. Mwenyewe atakukomboa. Mwenyewe atakufungulia njia. Watu watafikiria Mungu kwa macho za kibinadamu, wataona hii, Mungu hataweza, hata kama ni Mungu, hii ni tofauti. Na hawajui tunamtumikia Mungu ambaye yuko hai. Mungu ambaye yuko hai lazima tu atakuokoa. Wewe ni mtu wake. Wewe ni mtu ambaye umeweka matumaini yako kwake. Weka matumaini yako kwa Mungu. Weka matumaini yako kwa Mungu. Jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango. Unaona jiwe likiwekwa kwenye mlango wa lile pango, stori zako zimeisha. Na limewekwa mfalme akiwa, mambo yako yamefanya nini? Yameisha. Usifikirie kubadilishwa. Usifikirie kitu chochote kitabadilika kwako. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, atakutetea. Mfalme akalipiga muhuri wake binafsi na ule wa wakuu wake, ili uamuzi kuhusu Danieli usibadilishwe. Na watangazieni yale hatari. Haijalishi ni mihuri mingapi imewekwa juu yako, kumaanisha kwamba kesi yako imeisha. Tunawatangazia kwamba hata kama mmefunga faili zetu ili tuangamie, ili tuumie, Mungu anaenda kusimama. Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kubadilisha kila kitu. Mtashangaa miujiza ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Mtashangaa uponyaji ambao Mungu atatenda, hata kama faili yetu mmefunga. Wamefunga faili zetu kutumia mamlaka zao kwamba kesi yetu imeisha. Na watangazieni ndio imeanza.
Mtashangaa ule ushindi ambao Mungu anaenda kutupea. Mtashangaa ile miujiza ambayo Mungu anaenda kutupea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi wana Padre Pio ni watu ambao hatutachoka kumtumainia Mungu. Tutaendelea kumtumainia Mungu, tutaendelea kusali. Kisha mfalme akarudi ikuluni mwake ambamo alikesha akifunga. Hakufanya tafrija ya aina yoyote na usingizi ukampa. Tumsifu Yesu Kristo. Yoyote ambaye anataka kuhusika katika kifo chetu, katika kutuzima, na Mungu akamkosesha usingizi na hata asifurahie maisha, hakuwa na tafrija, hakuna cha kushangilia, hakuna cha kufurahia. Yaani nafsi itamsuta, kwa sababu wewe ukiwa na akili zako timamu hauwezi ukarusha mtu kwenye shimo la simba alafu utarajia kumuona kesho. Hauwezi. Kuna watu wanatuweka kwenye hali ambayo ni mbaya na wanajua tunateseka au tunaumia au tutaumia, na wanataka tunyamaze. Nataka tunyamaze. Hawataki tuongee. Hawataki tufanye chochote. Mungu yuko na Mungu na akawakosesha usingizi na akawakosesha amani. Kama mmehusika katika maisha yetu kutuweka mahali tatanishi, mahali ambapo tunateseka, mahali hatuna amani, Mungu mwenyewe akajidhihirisha. Mungu mwenyewe na akajidhihirisha kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Alikosa usingizi. Alfajiri na mapema, Mfalme Dario aliamuka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Alipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni. Sasa najiuliza, unahuzunika nini? Mbona unamuita Danieli kwa sauti ya huzuni na mlijua kwamba mkimweka kwenye shimo la simba atauawa? Sijui ni watu wanajifanya au nini, kwa sababu unajua vizuri hauwezi weka mwanadamu kwenye shimo la simba alafu utarajie kumuona kesho. Ni ngumu. Anamuita Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Unajua watu hawaamini kwamba Mungu anaokoa au Mungu anaponya, hawaamini. Mimi na wewe tunaamini na tunasadiki utendaji kazi wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tunasadiki kwamba Mungu wetu anaenda kutenda. Tunasadiki kwamba Mungu wetu anaenda kubadilisha maisha. Tunasadiki kwamba Mungu wetu anaenda kutuweka vizuri. Amina. Yaani lazima natangaza surprise miracles. Walifikiria Danieli atakuwa ameuawa, hawatasikia sauti. Hata alipoita Danieli hakutarajia sauti itatoka, kwa sababu walitarajia, walijua kwamba ni sure deal, simba watakuwa wamemmaliza. Mwana Padre Pio, kuna mahali watu wamekuweka, ni sure deal kwamba hautatoka hapo. Wanajua kwamba lazima utaisha. Wanaamini kwamba wewe story yako imeisha. Tunaenda kuwashangaza, watatuita na tutaitika, tutakuwa bado tuko hai. Waliotarajia kwamba itakuwa imetushika, itakuwa imetufanyikia, hakuna chochote kibaya kitakuwa kimefanyika juu ya maisha yetu. Amina. Tutakuwa tuko wazima, wazima na wazima kabisa. Tutakuwa wazima kabisa. Wamekuweka kwenye mazingira magumu, wamekufix kazini, wamekutamkia magonjwa, wamekutengenezea kesi. Tunawatangazia yote ambayo wametufanyia, yote ambayo wametutamkia, haiendi kutushika, haiendi kutufanyia chochote kibaya.
Mungu anaenda kututetea. Amina. Mungu anaenda kututetea. Tunaenda kupata ushuhuda mkubwa tukiwa kwenye haya mazingira. Tukiwa kwenye haya mazingira, ushuhuda mkubwa unaenda kujitokeza kwamba yale ambao walitarajia sio. Walitarajia utolewe kwenye kazi, walitarajia ukufe, walitarajia uishe, walitarajia maisha yako kuwa magumu, walitarajia ufe, uzikwe. Na wanashangaa bado uko hai. Watashangaa bado uko hai. Tumsifu Yesu Kristo. Watashangaa bado uko hai. Danieli akamjibu mfalme, uishi e mfalme, Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Ujue ukisoma hili neno ni kama Danieli bado hajatolewa kwenye shimo, anaongea na hizo masimba zinamwangalia. Simba hawa, Mungu alituma malaika. Yaani kila ambacho mlitumia ili kunidhuru, Mungu na alituma malaika akazinyamazisha. Naomba Mungu na akatume malaika akanyamazishe chochote ambacho kinalenga maisha yako, chochote ambacho kinalenga familia yako. Mungu na akatume malaika akazinyamazisha. Amina. Zinaenda kufunga mdomo. Kama ni mdomo wa vitina, mdomo wa uchawi, mdomo wa nini ambao unakulenga kukumaliza wewe. Yaani Mungu anazinyamazisha, anazifunga, anatuma malaika. Natangaza mkahudumiwa na malaika. Natangaza mkahudumiwa na watakatifu, malaika wake Mwenyezi Mungu. Wakaje pale ambapo uko kwenye shida. Walifikiria kwenye shimo ambako wamekuweka unaenda kukutana na simba, na kumbe itakuwa meeting point na malaika. Mungu akiwa juu mbinguni akutazame na kuone mahali ambapo wamekuweka, ajue kwamba hapa mahali ni hatari, mwenyewe akatume malaika. Hali yote ya hatari ambayo umewekwa ndani, Mungu na akatume malaika na akainyamazishe. Mungu na akatume malaika na wakanyamazishe hiyo hali yote ya hatari ambayo iko juu ya maisha yako. Amina. Hatari zote na zikome. Watu wanatutamkia vitu vibaya, watu wanatutamkia hatari, watu wanatutamkia mambo mabaya, yeyote tunaicancel katika jina takatifu la Kristo. Mungu tuna akatende na akatende kabisa. Amina. Mungu na akatende na akatende kabisa. Mwana Padre Pio, usihofu kwamba umewekwa kwenye shimo la simba. Usihofu. Utashangaza wengi watakapo kuona ukitoka ndani ukiwa mzima mzima. Utashangaza watu wengi. Neno la Mungu linasema, Danieli alisema Mungu alituma malaika akavifunga zile mdomo zao za simba hazikumuuma. Na alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tujaribu kukaa bila lawama. Ukiishi bila lawama, kuna vitu vingi ambazo Mungu anakutetea. Ukiishi bila lawama, kuna maajali mingi ambayo Mungu anakuepusha. Enda kwenye kitubio, fanya toba kila wakati, omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kila wakati, na tendea watu mema. Hata watu wakikupangia mabaya, usijihusishe kwa vitu zao vibaya. Tenda mema, tenda mema kabisa. Amina. Jaribu usiwe na lawama na Mwenyezi Mungu, na pia usiwe na lawama na mwanadamu. Hata wakikufanyia vitu vibaya, usijiingize, usifanye kitu kibaya ambacho kitakuletea nini? Lawama. Ndio tunaomba maisha ya usafi wa moyo na mwili. Usafi wa moyo na nini? Na mwili. Unapokuwa kwenye ule usafi wa moyo na mwili, Mungu anakutendea mambo mengi. Mungu Anakupa ulinzi. Jaribu mwana Padre Pio, usiwe na lawama. Ishi vizuri, usiwe na lawama. Sitaki ulaumiwe, sitaki kuwa vibaya. Tunataka tushangaze ulimwengu kwamba umeshinda haya yote. Tunataka tushangaze ulimwengu kwamba umetoka hapo kwenye pango la simba ukiwa mzima, unatembea na uhai na maisha mazuri na maisha matakatifu. Amina. Ili yale ambayo walitarajia yafanyike kwako yasikupata hata moja. Nimekuambia kwamba wanakutakia mabaya, wanataka ufe, wanataka uishe, wanataka uondoke, kwa sababu huwezi weka mtu kwenye shimo la simba na utarajie kumuita kesho ati oh, Danieli, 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 Danieli kweru. Unamuita Danieli nini? Nyenye Danieli. Unamuita Danieli nini na umemrusha kwenye shimo la simba ambapo unajua umemweka kwenye mauaji? Tumsifu Yesu Kristo. Hapa mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Yaani Mungu anatumia waliokuweka kwenye shida, ndio Mungu anatumia kukutoa. Yaani wasikia aibu kabisa. Wasikia aibu sana. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Alimtegemea Mungu. Alimtegemea Mungu. Alikuwa hajadhurika hata kidogo kwa sababu alimtegemea nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Alimtegemea Mungu. Wana Padre Pio, mtegemee Mwenyezi Mungu. Unapomtegemea Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa vizuri vizuri. Danieli, mfalme akaamuru wale watu waliomchongea Danieli wakamatwe na wakatupwa ndani ya lile pango la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Nao hata kabla hawajaguza chini, simba waliwashambulia na kuivunjavunja mifupa yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla hawajafika chini, simba waliwashambulia na kuvunjavunja mifupa yao. Waliotufanyia mabaya, kila ambacho walitaka kitupata sisi kinaenda kuwapata wao, sio sisi. Kwa hivyo tunaenda tusijali, tusihofu, mtumainie Mungu na mtegemee Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia na Mungu na kumtegemea Mungu, Mungu anakuweka vizuri, Mungu anakulinda na Mungu atakuongoza. Kwa hivyo naomba Mungu, hali zote mbaya kule ambako tumewekwa mahali pabaya, katutumie malaika watutetee, katutumie malaika wakatuongoze, katutumie malaika wakatupigania katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika huduma. Naomba Mungu ni ukatawale, naomba Mungu ni ukatawale katika watoto wako, naomba Mungu ukatawale katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Naitisha Roho wako Mwenyezi Mungu. Mungu, kama Danieli, wana Padre Pio wanajipata wamewekwa katika hali ngumu, wamewekwa katika mazingira tatanishi, wamewekwa mahali ambapo nitakana wakuwe finish, mahali ambapo nitakana waishe kabisa. Tunaanza kucancel Mungu hali zote ambazo wametuweka ndani ili tuumie, ili tuteseke. Mungu, naomba ukatume Roho Mtakatifu, katutumie Roho Mtakatifu akatuweke vizuri, katutumie malaika wakafunge hizo plani zao zote, wakazibe mianya ile mbinu ambayo watesi wetu wanataka kutumia kututesa, kutuumiza. Tunaiharibu yote in the mighty name of Jesus. Tunaiharibu yote katika jina takatifu la Kristo. Ushindi wake Mwenyezi Mungu uanze kuonekana, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ianze kuonekana. Naomba Mungu ni ukatende, naomba Mungu ni ukatende. Katende na katende kabisa, mabaya yote iondoke, nguvu zote za giza ziondoke, vitu za kishetani ziondoke, mbinu za watu za kuteswa kutoka Mwenyezi Mungu tunaharibu, na kule ambako tunachongewa, tunafanyiwa vitu vibaya, Mungu katuokoe na katutoe katika hiyo hatari, katutoe katika hiyo hatari, hatari isije ikatushika hata kidogo. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu, tunakutumainia na kutegemea wewe. Naomba ukatende muujiza mkubwa, naomba ukatende mambo makubwa katika maisha yetu, naomba ukatende mambo makubwa katika familia zetu, njia zetu zifunguke, tupate amani, tupate ushindi, tupate miujiza mikubwa kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu, tupate miujiza mikubwa kutoka Mwenyezi Mungu. Nina arrest mapepo.
You are here.
Dakika 2. Nina arrest mapepo, nina arrest nguvu za giza, ninaharibu vitu zote vibaya, vitu za kishetani, vitu za kututesa, ninazicancel zote in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho hakitoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, vitu za kuja kutesa watoto wake Mwenyezi Mungu, ninaziharibu zote na kuziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Naomba Mungu katawale, naomba Mungu katawale, katawale na kaondoe watoto wako jinsi ulivyomwokoa Danieli, naomba ukaokoe hawa watoto wako, waokoe na watoe kwenye shida, watoe kwenye changamoto, wape amani na nguvu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee ili Mungu na akatutumie malaika waweze kufanya kazi ya ulinzi juu yetu. Mama Bikira Maria, tuombee ushindi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Fadhaga na wapenda, tuzidi kusali.